Yako afurike ndani yako, uwe kile ambacho Mungu anataka uwe, ufike pale ambako Mungu anataka ufike. Mungu ananiambia kila siku, natafuta kizazi. Ladies, I'm still looking for a generation, kizazi ambacho nitakibebesha nguvu, sio kizazi cha mazingaumbwe. Mkiombea watu viziwi, vipofu, vilema, wana nini? Miujiza. Wanasema miujiza, watu watakufuata. Ndio kwani Yesu akufuata? Yesu kwa nini alifuatwa? Kwa nini Yesu alikuwa anafuatwa na watu? Si kwa sababu ya miujiza. Sasa mnasemaje eti watu wanafuata miujiza, siku hizi watu wanafuata. Watu wanaomba, wanataka kufuata maombi wakapone. Watu miujiza ndio inaleta watu kwa Yesu. Lakini wakishafika kwa Yesu wanakalishwa, wanafundishwa neno. Yaani siku hizi bwana, watu hawataki neno. Sasa mtu amjui Mungu anataka neno la nini? Lazima aone Mungu amemponya kansa, amrudie Mungu. Aone alikuwa kipofu anaona, amrudie Mungu. Aone ugonjwa wake umeondoka, amrudie nani? Sio msingi, watu wanafuata miujiza. Sasa wafuate nini? Wakati mitume walikuwa wanahubiri, watu walikuwa wanatoa watu barabarani, wanaweka barabarani ili angalau hata kivuli cha Paulo kipite, kiwaguse wapone. Sinakumbuka? Sinakumbuka? Tunataka kizazi hicho ambacho mkipita vivuli vyenu tu vitaponya kansa, vitaponya watu HIV, vitafungua mapepo, atasema ondoka, ondoka. Ukipanda kwenye AC, mapepo yatalipuka, itabidi utembee na private car. Kizazi kilichombeba Yesu. Nguvu za Mungu zinakaa ndani yenu. Tatizo lako ambalo umeliangalia kwa miaka mingi, kila siku watu wanaliangalia, unajiuliza litatoka lini? Ukitoka hapa leo, lifanye kwa sura nyingine, sema nitazame, nitazame. Wewe tatizo lazima uondoke, wewe tatizo lazima utembee, wewe pesa lazima unijie, wewe lazima ulisemeshe katika sura nyingine na mtu mwingine, kama Petro na Yohana, na litakusikiliza kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliyeko ulimwenguni. Natamani muwe na nguvu, siwadanganyi. Huwezi kuwa umejaa Roho Mtakatifu alafu unamchumbia dada eti tunaambia tu testi kwanza. Tunaoa kwa imani wapendwa, hatuoi kwa hisia. Kama ni Mungu amekupa una testi nini? Je, wale walio testi ndio kwamba ukitesti ndoa zako ndoa inakuwa nzuri sana? Wale walio testi si labda naona pia wanaachika. Hivi nafikiria kutesti ndio kunasababisha ndoa iwe nzuri? Unaweza ukatesti leo ukakuta kweli iko hivyo. Mkiingia kwenye ndoa kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu, Mungu akawapiga na pigo la kuwafunga. Ukitesti uwepo wa Mungu unaondoka. Mungu anaondoka kwenye mahusiano yenu. Shetani anapata mlango wa kuwapiga, anaingiza utasa, anaingiza umaskini, anaingiza mchepuko, kwa sababu kuna mlango mmefungua. Ndio maana napata shida sana kushauri mahusiano ya watu. Napata wakati mgumu, maana wengi mmeshaonja na kuonjwa. Sasa napata shida na wengi hamko tayari kuacha. Lakini kwa nini? Sio nyie, hamna nguvu ndani. Ndio maana ukitoka pale utapata nguvu ya kwenda kupiga kikuti.